Kitendawili cha iwapo watu 9 waliopendekezwa kuwa mawaziri watafua dafu au la kitapata jibu kuanzia kesho, huku zoezi la kuwapiga msasa liking'oa nanga. 9 hao watakaguliwa na kamati ya uteuzi bungeni kwa siku 2, huku kila mmoja wao akipata saa 1:30 kujinadi mbele ya jopo hilo litakaloongozwa na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi. Profesa Margaret Kobia aliyependekezwa kuwa waziri wa utumishi wa umma na masuala ya vijana atafungua jamvi la upekuzi na kufuatwa na John Munyes atakayepokezwa bendera ya uwaziri kuiongoza wizara ya petroli na uchimbaji madini iwapo atafua dafu. Dr. Monica Juma atakuwa watatu kikaangoni kupigwa darubini iwapo anatosha kuteuliwa kama waziri wa mashauri ya kigeni na kujaza pengo lililoachwa na Amina Mohamed aliyeteuliwa kama waziri wa elimu. Farida Karoney atafungua kikao cha adhuhuri kupekuliwa iwapo atapokezwa afisi kuu katika jumba la ardhi baada ya kupendekezwa kupeperusha bendera ya uwaziri katika wizara ya ardhi na makazi. Peter Munya aliyependekezwa kuhudumu kama waziri wa masuala ya Afrika Mashariki atafunga jamvi la siku ya kwanza ya upekuzi wa mawaziri watarajiwa. Uteuzi wa Munya tayari umepingwa na Kennedy Echesa Lubengu anayeibua masuala ya ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma dhidi yake alipokuwa gavana wa Meru. Siku ya Ijumaa, mawaziri watarajiwa wanne watakuwa na kibarua cha kutetea uteuzi wao mbele ya kamati ya bunge. Aliyekuwa kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko atakuwa wa kwanza kupigwa msasa anapoutetea uteuzi wake kama waziri wa mazingira na misitu. Simon Chelugui aliyependekezwa kuteuliwa kama waziri wa maji atakuwa wa pili kikaangoni na kumpisha aliyekuwa gavana wa Marsabit Ukur Yatani aliyependekezwa kuchukua uwaziri wa leba. Rashid Mohamed Achesa atakuwa wa mwisho kupigwa darubini kabla ya kamati ya uteuzi kuandaa kikao cha faragha mwishoni mwa juma kuandaa ripoti itakayowasilishwa bungeni juma lijalo na kujadiliwa na bunge nzima ili hatma ya waliopendekezwa ijulikane. Wabunge wa NASA wamesusia vikao vya kamati ya uteuzi na kusisitiza hawamtambui Rais Uhuru Kenyatta na mamlaka yake kuwateua mawaziri. Bunge la kitaifa litakuwa na kibarua cha kuidhinisha au kutupilia mbali uteuzi wa 9 hao. Iwapo watafaulu kwenye mchakato huo, basi Rais Kenyatta atawapa rasmi nafasi hizo ili waapishwe na kupokezwa bendera kuwawezesha kuanza kuchapa kazi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.